Umepatikana. So kwangu mimi nasema si ndio tumeshinda na wala sio Simba, bali wamebebwa tu.
Kwa kingine ambacho umejifunza, katika mchezo huu?
Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba haijalishi opponent anaweza kuwa mdogo, ni kwamba hawezi kushinda. Mechi ya away watu wakiwa nyumbani kwao kwa kunakuwa na mambo mengi kama ambayo uliona leo. Tunafunga bao linakataliwa, kuna baadhi ya offside wanaenda wakiwa offside, wanaachia penalty wamekataa. Yaani ni kitu ambacho kinaweza kukatisha tamaa kiasi kwamba unasikia hata morale ya kucheza inaisha.
Ugomvi ambao umetokea leo uwanjani pengine labda umewatoa mchezoni?
Pia unachangia kututoa mchezoni kwa sababu kila sisi tunapopata nafasi labda tunafunga goli letu linakataliwa, penalty inajitokeza, wanakataa, sijui baadhi ya offside wanawaachia wao. So lazima kutoa mchezoni.
Sasa.
Fiston imeonekana kulalamika sana ili hali mchezo unaendelea, baada ya kuwekeza nguvu kwenye mchezo, lakini nguvu mnaelekeza kwenye malalamiko.
Haya, asante. Sio kwamba nguvu tumeongeza kwenye malalamiko, lakini ni vitu ambavyo vinatia hasira. Ni lazima referee alitakiwa kuwa fair, asiegamie upande mmoja. Yaani akae pale kama referee na sio yeye anapiga filimbi wakati ni sisi, wakati ni upande mwingine apigi filimbi. Tunapata bao anadai kwamba offside, lakini ukweli ni kwamba sio offside. Wanamkata mtu kwenye nani 18, hawaweki penalty. Na ukweli ni kwamba mchezaji wetu ndo kagusa mpira, alafu nani kaja, goalkeeper kaja kamkata, lakini hawajaweka nani.
Kwa hiyo nataka kusema timu bora imeshindwa leo.
Ya, ndo maana yake timu bora imeshindwa kwa sababu ndo maana mimi nasema sisi ndo tumeshinda. Score ya leo ni 2-1.
2.
1, 2 ya Berkane, 1 Simba.